Kichwa cha somo kinasema shughulika na mlango wa taarifa na maarifa unapoyaelekea malango ya mwisho wa mwaka. Shughulika na mlango wa taarifa na maarifa. Unatakiwa uwe makini sana kwenye taarifa za kiroho na za kimwili, lakini pia maarifa ya kimungu na ya kidunia. Tunaelewana kanisa la Bwana? Usipocheza vizuri kwenye haya mambo mawili, tunaweza tukafika mwakani alafu ukaishi kwa sentensi nasema ningejua. Tunaelewana? Ukaishi kwa sentensi nasemaje? Ningejua. Sasa nitafundisha kwa mifano, lakini tutapokuwa tunaendelea mbele tutajaribu kutazama vitu vingi sana ambavyo vitatusaidia kuweza kuona tunavukaje. Ukisoma kitabu cha Mathayo mlango wa 13 mstari wa 14 na wa 15, ninaendelea kupita kwenye eneo la macho ya rohoni, lakini kwa namna nyingine ya kukufundisha kwa habari ya malango ya mwisho wa mwaka. Bwana asifiwe. Ila tunaendelea kutazama kwa habari ya macho ya rohoni. Biblia inasema Mathayo 13:14, na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, moja, kusikia mtasikia. Maandiko yanasema kusikia mtasikia. Maana unaweza ukapokea taarifa. Kusikia ni kupokea taarifa. Tunaelewana? Kusikia ni kupokea nini? Taarifa. Anasema taarifa mtapokea, lakini hiyo taarifa hautaielewa. Umeelewa vizuri? Yaani pale anaposema kusikia mtasikia, weka kwamba utapokea taarifa, lakini hautaielewa ile taarifa. Sasa utapokea nini? Taarifa, lakini hautaielewa ile taarifa. Kwa nini nimesema hivi? Ni kama wiki mbili mimi nimekaa hospitalini, sijui niseme nimekaa, yani nimehudhuria mambo mengi ya hospitalini, mengi mengi, na nimeattend wagonjwa wengi na nimeona namna hiyo. Baadhi ya wengine kama sio watatu wanne, wengi ambao nimekutana nao, wengine ni swala la ajali. La nilipokuwa ninaongea nao, moja ni mchungaji ambaye tumempumzisha tayari. Tunaelewana? Mchungaji ambaye tumempumzisha tayari alikuwa asije Bariadi. Tunaelewana? Na pikipiki ambayo ameitumia ikampatia ajali sio ya kwake. Sio ya kwake kabisa. Na siku ile ilikuwa asije Bariadi. Na alishawasiliana na mke wake kwamba sitafika, sintaenda. Si ndivyo? Na wanafunzi wenzake, maana alikuwa pamoja na wanafunzi, walijua anabaki. Lakini ghafla akainuka, akafanyaje? Akaondoka. Alipokea taarifa gani? Mimi na wewe hatujui. Umenielewa? Mimi na wewe hatufanyaje? Hatujui. Okay. Nikakutana na mwingine tena katika hilo hilo, asema wakati naondoka nilihisi uzito wa kuondoka. Sawa sawa. Na wakati naondoka nilihisi uzito wa nini? Wa kuondoka. Lakini nikasema basi tu ngoja nifanyaje? Niende. Akakutana na shida. Mwingine watatu anasema hivyo hivyo kwamba nilikuwa sina mpango wa kusafiri. Tunaelewana? Na nilishapanga muda wa kusafiri. Lakini baadaye nikaona iwe leo. Wameenda wamepata shida ya gari, ajali na yeye ameumia. Sawa sawa. Kwa hiyo wengi ukiwauliza wanasema kwa namna hiyo. Na ya pili, ya nne ambayo ninataka kuizungumza pia, nimesema nitaongea kwa mifano sana ili nikuweke vizuri, kwa sababu kuna kitu cha ziada ambacho unatakiwa ukiombe. Tunaelewana? Nilitoa mfano wa mama moja. Yule mama niliwaambia, mama mkwe wake alikuwa anakuja kule alikokuwa anaishi. Mfano si unaishi hapa Bariadi, mama mkwe anakuja Bariadi, alafu anafika guest iliyo karibu na nyumbani kwako, hakwambii. Umenielewa? Lakini amekuja na mganga wa kienyeji. Alikuwa anakuja na mganga wa kienyeji mama mkwe. Kwa nini? Alikuwa hamtaki yule mwanamke na mtoto wake. Sawa sawa.
Wamepambana kwenye ulimwengu wa roho kwa maneno na kila kitu, ikawa ngumu, akaamua kuja yeye rasmi. Sasa alipokuwa anakuja pale, mama akienda kazini, walikuwa wamepata tu katoto kamoja. Akienda kazini na mtoto anapeleka shule, mama mkwe na mganga wa kienyeji wanaenda wanaloga, wanafanya ulozi kwenye nyumba, wanaondoka. Wakapambana wakashindwa, na mama mkwe alikuwa anatumia dada za mke wake, yani dada za mume wake. Wakashindwa. Baadaye kidogo akawaambia, sasa ndio maana anaunganisha na connect na hichi kitu. Akaunganisha yule mwanaume ni Mchaga na yule dada ni Mchaga pia. Kwa hiyo akamwambia sasa, ilipofika majira ya mwishoni mwa mwaka, akamwambia sasa mwali, hivyo hivyo alikuwa anasema mwali. Unafahamu Wachaga akisema hebu mama Eda sema vizuri, hebu ita vizuri mwali wako. Mwali mpora. Hivyo hivyo. Akamwambia sasa, kwa sababu tayari sisi tumekukubali, njoo nyumbani mwezi wa 12 katika majira haya ya Christmas tuweze kumsherehekea Mungu pamoja na kufanya vitu vyote vya nini, vya kijamii. Akakubali. Yule mama akakubali, akaenda. Sasa alipoenda yule mama, kumbe kule walishaandaa timu ya watu. Unajua wanaojua walichokufanyia ni wachache. Wameitwa watu wa mtaani kuja kumpokea mwali, lakini kitenge alichopokelewa nacho mwali, mama mkwe ndo anajua alikitolea wapi. Kumbe kile kitenge alishakifanyia mambo. Kwa hiyo mwali alipopokelewa akavishwa kitenge, kupokelewa wapi? Nyumbani. Kumbe bwana, kile kitenge ndo ilikuwa mwisho wa ndoa. Sawa sawa. Wamerudi walipokuwa wanaishi, chuki ikaibuka juu ya mume ya hatari, hamtaki tena mwanamke. Kumbuka walikuwa wana maombi wote na walikuwa wanajua vita ambayo wazazi walikuwa wanainua, lakini ghafla kila kitu kimebadilika. Sasa unaanza kujiuliza ya kwamba huyu dada alipunguka nini? Kama ni maombi anaomba. Tunaelewana? Na sio kwamba alipoenda kule kijijini kwao alienda akiwa hajaokoka. Alienda akiwa amefanyaje? Alienda akiwa amefanyaje? Ameokoka vizuri kabisa. Na watu wengi wanafikiri kwamba ukiokoka, yani ukiokoka, si ndivyo? Yaani kuna vitu ambavyo utaviendea kwa mazoea. Biblia inasema utakamata nyoka na nge, si ndivyo? Na tutakula vitu vya kufisha, vitafanyaje? Okay, hivi kuokoka ni kwenda kumkuta nyoka kobra anatembea anajisokota, unaenda unamwambia nigonge? Eh? Watu wengine wanafikiri Ukristo ni kwenda kumwambia nyoka kobra nigonge hapa, shindana na Yesu. Wewe shindana na Yesu, tutakuimbia Simbali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Manake ukiokoka na ukamjua Yesu vizuri, atakufundisha na kukuonyesha njia ikupasayo kwenenda. Kwa hiyo unapookoka, sio kila njia ni ya kuendea. Ngeukie mwenzako mwambie, unapookoka sio kila njia ni ya kuendea. Kanisa la Bwana mnanielewa? Kanisa la Bwana mnanielewa? Kwa hiyo sasa ninachotamani ukielewe, unapomfahamu Kristo, moja, kubali kufundishwa na kubali kuzielewa taarifa za kiroho ili zikusaidie kutembea vizuri. Sawa sawa. Kwa hiyo kwenye majira ya mwisho wa mwaka lazima tuombe neema ya kuelewa litupasalo kutenda. Tunaelewana? Ya kuelewa litufanyaje? Litupasalo kutenda na tukalitende. Kwa nini? Kwa sababu kwenye mwisho wa mwaka kuna mitego mingi sana. Huu mwisho wa mwaka ndio wale waliokuwa wanatishiana, unajua nimetoka wapi, wanaenda walikotoka. Wangapi wananielewa isei? Hivi people mnanielewa? Hivi people mnanielewa? Kuna watu waliambiana, unanijua nimetoka wapi? Anakuambia sasa ndo naenda likizo. Sasa akienda likizo huwezi jua anaenda kufanya nini.
Lakini kuna maisha ya watu wengi sana yameharibika kwenye malango ya mwisho wa mwaka. Kwa hiyo ninachokiomba ni Mungu aweze kukupa taarifa na kukupa maarifa ya kuweza kupambana na hali iliyopo. Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Kwa hiyo ndo maana nikasema shughulika na mlango wa taarifa. Maana yake Mungu kuna taarifa atakupa ukiwa umeokoka. Sasa kuna raha ya vitu kufanyika ndani ya majira na wakati wa Mungu. Vitu vikiwa ndani ya majira na wakati wa Mungu, jambo la kwanza linakuhakikishia ulinzi. Na ndio maana watu wengi wanaofanya vitu kwa kuiga, vitu vyao vinaweza vikafa, vya wengine vikaishi. Umefika ukakuta mtu anafuga kuku, haujajua upako na neema aliyopewa ya kufuga kuku kwa ule wakati. Wewe unaanza kulazimisha na mimi nifuge kuku kama yeye. Videri vinaanza kukula kuku. Tatizo haujajua majira. Mwambie mwenzako hujajua majira. Mwambie sio kila kitu cha kukurupuka kufanya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sio kila kitu cha kukurupuka kufanya. Na ndio maana anasema wana macho lakini hawafanyaje? Hawaoni, na wana masikio lakini hawasikii. Maanake mlango wa taarifa umepigwa. Kwa nini umepigwa? Kwa sababu ukishapigwa vitakavyozaliwa kwako ni vya kukupotezea muda. Na mimi ninaamuru katika jina la Yesu, kila kilichopandwa kwako cha kupoteza muda leo na kikaondoke kwa jina la Yesu. Sema amen. Wakikukwamisha kwenye eneo la taarifa, Bwana anaposema mtasikia hamtaelewa, maana yake kuna ambacho mtakisikia mtakielewa, na mkishakisikia mkakielewa, mkikifanya ni cha kupoteza muda. Kwa hiyo utashangaa vya kupoteza muda vinakuwa ni vingi sana, vingi. Kwa nini? Kwa sababu kwenye eneo la taarifa limekwama. Unashangaa mpaka unakuja kuoa una wachumba 37 kasoro 9. Umeelewa? Alafu tunajiuliza huyu mtu ina maana alikuwa akichumbiwa tu anasema yes. Anachumbiwa leo, kesho anafanyaje? Kesho anafanyaje? Anaachwa. Wangapi wananielewa? Lakini nimesemaje hii pointi? Ukipigwa unapewa vya kupoteza muda. Na ndio maana watu wengi wanatembea na vya kupotezea muda. Wanatembea na vya kupotezea muda. Sasa mimi sitamani kanisa hili la Bariadi litembee na vitu vya muda. Tunataka tutembee na vitu vya kudumu katika jina la Yesu. Si mnanielewa? Si mnanielewa? Hatutaki kutembea na vitu vya nini? Vitu vya part time hatutaki. Tunataka na vitu vinavyodumu. Kwa hiyo adui ili aweze kukumaliza hapa, manake lazima acheze na mlango wako wa taarifa. Mungu ataachilia taarifa, wewe fanya kitu fulani. Kwa sababu huwa ninafundisha sana na mara nyingi huwa narudia juu ya neema iliyo juu ya mtu. Kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema tuliyopewa. Hebu sema kadiri ya neema tuliyopewa. Sema tena kadiri ya neema tuliyopewa. Kwa kuwa tuna karama zilizo nini? Mbalimbali kwa kadiri ya neema tuliyopewa. Maanake kila mtu ana neema aliyopewa. Ndio maana ukawa fulani na yule akawa nani? Fulani. Maanake alipopewa wote mnaweza mkawa walimu, lakini huyu akawa na neema zaidi ya kwako. Umeelewa? Sasa utapoanza kupambana kuwa kama yeye, sijui kwa nini nawafundisha hivyo. Kuna watu mmeshalogana huko nini? Kuna watu mmeshalogana huko. Au kuna mtu anataka akamloge mwenzake. Serious. Mimi nawaambia ni kitu cha kweli. Hapa na wasiwasi. Kuna majitu wameshaanza kutamaniana kazini huko. Kuna majitu wameshaanza kutamaniana biashara huko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usipokubali kwamba tuna neema zilizo mbalimbali, si ndivyo? Na karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema tuliyopewa, kinachotokea ni hichi, ni roho ya wivu na ile roho ya kwa nini. Umenielewa? Ndio maana Benjamin alikuwa Ana kibali tofauti na nani? Na ndugu zake. Na niliwafundisha hapa nikasema Benjamin, kigezo kilichomsaidia kwanza, alizaliwa tumbo moja na nani? Sasa kwa nini asipendelewe? Wewe umekuja kwangu, mtoto wa mama mkubwa na mtoto wa mama, nani anaangaliwa? Unakuta mtoto wa mama mkubwa mpaka mashavu yanavimba. Hanijali. Unataka ujaliweje wewe? Unataka tukujalije? Hapo tu wenyewe tumekujali. Au leo kuna maroho ya namna gani? Mbona anasisitizwa hapa? Nataka nihame lakini naona hapa pana msisitizo. Kuna watu huko wanalogana hapa, haki ya Mungu. Au nisikilize. Unajua kuna vitu ambavyo vinaweza vikatokea kwenye maisha yako alafu vikakuwekea mipaka. Tunaelewana? Yaani vitu vinatokea alafu vinakuwekea mipaka. Unakuta chuki imeinuka juu ya ndugu yako kwa sababu hajakusapoti kama ulivyotaka. Alafu ulipoanza kumchukia ukawa mbali. Lakini kwenye ulimwengu wa roho ndiye ambaye anatakiwa akufikishe Kanaani. Unafikaje? Unafikaje? Na mlango wa taarifa umeshapigwa. Ilichojengwa kwenye ule mlango wa taarifa, unapokea chuki, hauoni upendo. Maanake mlango wa taarifa lazima ukupe usikie, si ndivyo? Uone, uhisi. Unahisi kupendwa. Mwambie mwenzako unahisi kupendwa. Alafu unahisi kuchukiwa. Hiyo ni taarifa. Kwa hiyo adui ameshapiga. Ukikaa mahali tu hata embe likidondoka wanasema wameshaanza. Si unaona wananitupia hadi mawe. Wananidharau sana hapa mjini. Haleluya. Haleluya. Huu mlango wa taarifa ukae vizuri. Kwa sababu kila mmoja amepewa neema kwa kadiri yake. Manake Prosper neema aliyopewa ni tofauti aliyopewa mchungaji Tembo. Na neema aliyopewa mchungaji Tembo ni tofauti na aliyopewa nani? Sasa ukitaka kuishi kama Prosper au mimi nikitaka kuishi kama Tembo, kuna vitu viwili vinatakiwa vihusike hapo. Mwambie mwenzako kuna vitu viwili. Ndio maana Biblia inasema mkiwa mnazitamani sana karama za rohoni, mmetamani jambo jema. Kwa hiyo unaposogea mbele za Mungu kwa maombi, anaweza akakupa. Si ndivyo? Usiposogea kwa maombi, unaweza ukasogea kwa uganga nao utapata. Piga makofi. Ndio hayo tu mambo mawili. Kusogea kwenye maombi na kusogea kwenye nini? Na kusogea kwenye nini? Kuna mchungaji mmoja alikuwa anatoa ushuhuda, anashangaa kanisa la mwenzake linajaa. Anajiuliza mbona kama ni neno tunahubiri lile lile, kama ni nani tunahubiri lile lile. Wivu ulipomuingia vizuri, akaamua kwenda kuuliza zaidi. Na siku zote ukiuliza zaidi lazima upate majibu. Aulizaye zaidi anapata majibu. Kama sio ya Mungu ni ya shetani. Si ndivyo eh? Hivi mnanielewa jamani? Alafu Mungu anajua wanadamu ni waandishi wa habari. Hakuna mwanadamu asiye mwandishi wa habari. Sasa unakuta mtu anakuambia mimi sipendi sana kuuliza. Ni mwongo. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako hakuna mtu ambaye hapendi kuuliza. Na ukishauliza kuna majibu haya ya Mungu au ya shetani. Ngoja tuangalie. Fungua Isaya 8:19. Tunaangalia habari ya mlango wa taarifa, si ndivyo eh? Sasa ninakaa hapo sijui kwa nini, ila tutaona tu. Isaya 8:19 anasema, na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo, maanake unaenda kuuliza, na kwa wachawi na waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Ameeleza maeneo mawili ambayo watu watapata habari. Amesema moja ni wapi? Hiyo ni jamii moja, wenye pepo, wachawi na waliao kama nani? Kama ndege. Alafu anasema haiwapasi watu kutafuta habari kwa nani? Kwa Mungu wao. Kwa hiyo maeneo mawili ambayo tunaweza tukapata habari ni hayo. Na ndiyo maana Isaya 45 anasema niulize, 45:11, niulize mambo yatakayokuja, habari ya wana wangu haya niagize. Haleluya. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Bao tunapigia kanisani. Niulize. Manake kuna mahali taarifa zimechanganya. Anasema niulize Habari ya mambo ya wana wangu. Wewe muulize Mungu. Kwa hiyo sasa adui atakapokuchanganya kwenye taarifa, manake unaweza ukauliza mahali ambapo sio sahihi. Na watu wengi wameathiriwa na kuuliza mahali ambapo sio sahihi. Kuuliza ni sawa, lakini tumemuuliza nani? Mpango wowote wa adui kwenye ulimwengu wa roho una kamati tendaji, si ndivyo? Yaani ukisikia kwamba kuna vikao vya uharibifu na mauti, hivyo vikao vipo na Mungu mwenyewe ana vikao. Ndio maana Biblia katika kitabu cha Isaya mlango wa 6 nadhani inazungumza kwa habari ya mkutano ulioketi wapi? Mbinguni. Alafu Yesu akasema ni, Mungu akasema ni mtume. Alafu Yesu akasemaje? Kile kilikuwa ni nini? Kilikuwa kikao au sio kikao? Kilikuwa kinazungumza habari gani? Bwana Yesu asifiwe. Aya, nenda katika Wafalme utakutana na habari za Ahabu. Maandiko yanasema na kukawa na mkutano mbinguni. Alafu Mungu akauliza, ni nani ambaye ataenda kwa Ahabu na kuwa pepo la uongo ili amdanganye Ahabu aende vitani na kisha uawe kule? Wangapi wanakumbuka hizo habari? Ile kamati ilivyokaa, anasema roho moja ikainuka ikasema mimi nitaenda na kuwa pepo wa nini? Wa uongo. Ndani ya nani? Ndani ya nani? Ya Ahabu. Sasa ndo nakufundisha ili uelewe kwamba kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vinaitwa kamati tendaji. Yaani source anaweza akawa mama huyu hapa, lakini mmaliziaji anakuwa huyu hapa. Kwa hiyo ukiona umepigwa hapa, mbele yako kuna mmaliziaji. Hamjui nyie. Au unaweza ukawa umepigwa ulikotoka, alafu unakutana na mmaliziaji Bariadi. Na ndio maana watu wengi hawajui. Anafikiri kwamba mimi nikihama Bariadi nikaenda Mbeya niko salama. Mbeya pia kuna mwenyekiti wa baraza la wazee la ulikotoka. Mnanielewa kanisa la Bwana? Mnanielewa kanisa la Bwana? Unaanza kujiuliza, Mungu, mbona mimi nafuatiliwa? Hivi vitu ni vya ulimwengu wa roho, vinatafuta nini? Vinatafuta kusudi fulani lifanikiwe. Kwa hiyo huyu anaposema kwamba kitu fulani kitokee, maanake huyu anatumika kama mtu wa kusimama katika lango la uharibifu. Sema asimamaye kwenye lango la uharibifu. Sasa mimi huyu asimamaye kwenye lango la uharibifu ndo nataka tumshughulikie. Sema, e Bwana Yesu, kila aliyesimamishwa kwenye lango la uharibifu juu ya maisha yangu, iwe ni kwa habari ya ndoa, iwe ni kwa habari ya watoto, iwe ni kwa habari ya kazi, iwe ni kwa habari ya kazi, sema e Bwana, sema e Bwana, ninatuma mavu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kuwaondoa kwenye hilo lango. Nimesema kuna watu wasimamao kwenye mlango wa uharibifu kwenye mwisho wa mwaka. Yaani ni amesimama kwa sababu anaendeleza kile kilichopo. Sawa sawa. Sasa umepigwa mlango wa taarifa, imekuja taarifa, alafu unaenda kuulizia, unafikiri unaenda kuulizia kwa Mungu, kumbe unaenda kuulizia kwa agent ambaye amesimama kwenye lango la uharibifu. Ukishaulizia anachokupa ni mauti. Na ndio maana sio kila mahali pa kwenda kutafuta ushauri. Unaweza ukaenda kutafuta ushauri ukakaukia hapo hapo. Alifia pale. Alifia pale. Kwa nini? Kwa sababu amefanyika kama mmaliziaji.